Sana Beti Omara kwa taarifa ya habari, lakini pia udondozi wa magazeti ya leo, hususan vile ambavyo vimepewa uzito wa juu katika magazeti hayo. Hivi sasa hapa studioni niko naye Abdul Maulid ambaye ni afisa elimu wa mkoa wa Dar es Salaam, na tutatazama kurejea kwa wanafunzi katika mfumo rasmi sasa ule wa elimu baada ya likizo ile ya kupisha ule ugonjwa wa Corona. Lakini kabla hatujakwenda huko, hebu kwanza tujikumbushe kile ambacho alikitamka Rais John Pombe Joseph Magufuli bungeni jijini Dodoma tarehe 11 ya mwezi huu wa Juni, akitangaza rasmi kurejea kwa masomo upya kwa wanafunzi wa shule zote hapa nchini.
Kutokana na hali ya ugonjwa wa Corona nchini kuendelea vizuri, na kwa kweli imepungua sana, napenda nitumie nafasi hii kutangaza kwamba kuanzia tarehe 29, nafikiri itakuwa Jumatatu, mwezi huu wa Juni, shule zote zifunguliwe zilizokuwa zimebaki.
Kwa kweli mimi kama waziri naye mwenye dhamana ya sekta ya elimu nimepokea kwa furaha sana uamuzi huu wa Mheshimiwa Rais wa kufungua shule, kwa sababu tunafahamu kwamba tulilazimika kuzifunga hizi shule kutokana na janga la virusi vya Corona. Tangu tarehe 17 mwezi wa 3 wanafunzi wako nyumbani, walimu wako nyumbani. Tunashukuru kwamba baada ya kuona hali ya virusi vya Corona katika nchi yetu imepungua, tulifungua shule kidato cha sita tarehe 1 mwezi wa 6 pamoja na vyuo. Na nafurahi kuambia Watanzania kwamba tumekuwa tunafuatilia kila siku kuangalia hali ya wanafunzi kule kwenye shule na vyuo, lakini mpaka leo tarehe 16, tangu siku 16 tangu wanafunzi wamerudi shuleni, hatujapata hata kisa kimoja cha wanafunzi kwamba wamepata maambukizi ya virusi vya Corona. Kwa hiyo hii ni ishara tosha kwamba Mungu wetu ni mwema, amejibu maombi ya Watanzania na hali yetu katika virusi vya Corona ni shwari. Kwa hiyo tukirudi kwa kweli itakuwa ni mchaka mchaka kusoma, wajipange kama walikuwa wanapumzika wamalizie kulalalala hii katika hizi wiki mbili. Tukirudi shuleni ni ile hapa kazi tu, na kazi ya mwanafunzi ni kusoma. Kwa hiyo itakuwa ni kusoma.
Profesa Joyce Ndalichako, waziri wa elimu huyo, akiwaambia wanafunzi kwamba tarehe 29 ambayo ni leo mambo yatakuwa mchaka mchaka, hakuna kulala. Niko naye tena hapa Abdul Maulid, afisa elimu huyu katika mkoa wa Dar es Salaam. Nataka kuzungumza naye kuhusiana na kauli ya Rais John Pombe Joseph Magufuli, lakini pia kile alichokizungumza waziri wa elimu. Bwana Abdul, habari za asubuhi?
Nzuri, habari gani bwana?
Salama kabisa. Karibu katika Morning Trumpet.
Asante sana.
Haya, wewe ni afisa wa elimu mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza kabisa ningependa kufahamu mapokeo yako ya kauli ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipokuwa akisema kwamba tarehe 29 shule zote wanafunzi sasa watarejea. Wewe ulipokeaje kauli hiyo?
Asante sana Mheshimiwa mtangazaji. Mimi kwanza kabla ya kusema lolote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Shukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha leo. Lakini vivyo nimshukuru Mwenyezi Mungu katika hali yote kutoka Corona mpaka leo tulipo. Lakini mpongeze Mheshimiwa Rais kwa juhudi zote alizozifanya katika kutuweka Watanzania katika hali tulivu katika kipindi chote cha Corona ambacho kilikuwa ni kipindi cha taharuki kubwa. Kimsingi katika kujibu swali lako kwamba sisi, mimi binafsi nafikiri na wenzangu tumepokea vizuri sana, kwa sababu sisi kama wataalamu wa elimu, unajua elimu ina utaalamu wake kwamba ina siku ngapi mwanafunzi apate masomo, siku ngapi apumzike.
Naam.
Tulipopata janga la Corona na kukaa nyumbani watoto, tulikuwa tunajiuliza lini shule zitafunguliwa. Kwa hiyo tulipokea kwa hali nzuri ili kumiti mtaala wetu uende vizuri bila kuvuka mwaka.
Na Profesa Joyce Ndalichako amesema kwamba utakuwa mchaka mchaka, mwanafunzi kazi yake ni kusoma. Tafsiri yake ni nini hasa huu mchaka mchaka?
Mheshimiwa Waziri alivyozungumza utakuwa mchaka mchaka, ni kweli mchaka mchaka hasa, kwa sababu kama utakumbuka ama utakuwa unafahamu hata wewe umesoma kwamba wanafunzi hao walikuwa wanasoma mpaka mwezi wa 6 wanapumzika likizo.
Ndio.
Alafu kutoka pale tunarudi mwezi wa 7 tunaendelea, mwezi wa 9 tunapumzika likizo fupi.
Likizo tena.
Baada ya pale tunaendelea mpaka mwezi Disemba tunapumzika, tunasema likizo ndefu, na hatimaye tunabadilisha mwaka.
Naam. Mwaka.
Alio darasa la kwanza anaingia la pili, alio la pili anaingia la tatu.
Anaingia la pili tatu. Naam.
Sasa ukiangalia kwa hali ilivyo na ukimsoma Mheshimiwa Ndalichako alipotoa sasa muhula mpya, utaona ni mchaka mchaka, kwa sababu anafungua tarehe 29 leo, lakini mpaka mwezi wa 8 tarehe 28 pana yani pale pana mapumziko madogo sana.
ambayo si mapumziko sasa, ni kubadili tu sasa. Kama ulivaa unaitwa Juma, unabadilika sasa, unaenda kwenye mtaala mwingine, unaenda katika muhula mwingine, ni siku 3 hivi.
Naam.
Kwa hiyo wale wa form 5 utaona sasa wao wanamaliza tarehe 17 mwezi huu, mwezi wa 7, na pale pale wanabadilika wakiwa shuleni, hawaendi nyumbani kujiweka vizuri. Kwa hiyo ni mchaka mchaka. Lakini vile vile mchaka mchaka unaozungumzwa hapa, muda wa masomo ulikuwa unaishia labda saa 8, umeongezwa masaa 2. Kwa hiyo utaishia saa 10. Kwa hiyo utaangalia kwa hali fulani ni mchaka mchaka. Kwa hiyo walimu tumejiweka vizuri na wanafunzi nao na hakika wamejiweka vizuri, kwa sababu leo uko mabarabarani umeona situation ilivyo.
Naam, naam. Umezungumza swala la muda ambao mwanafunzi anapaswa kukaa katika mapumziko kisha arejee tena katika masomo, na umeniambia kwamba wataalamu tayari mlikuwa ni kama mmeanza kuingia hofu kutokana na hiki kipindi. Hebu tueleze kwa ujumla wake, mwanafunzi hasa anatakiwa asome katika kipindi gani kabla hajapata mapumziko, na mapumziko yanapaswa kuwa ya muda gani?
Ukichukua mihula yetu kwamba siku za masomo ziko 195 mpaka 198. Inategemea sasa na mwaka. Unajua kuna mwaka mkubwa na mwaka mdogo.
Na mwaka mdogo, naam.
Kwa hiyo anaposoma katika kipindi kile ukigawa kwa mara mbili hiyo 90, utakuta kwenye 97, 95 katika muhula mmoja.
195 naam.
Kwa hiyo anasoma siku 95. Katika siku 95 katikati huwa pana mapumziko kidogo ambayo tunaita Pasaka na nini, lakini kwenye mwezi wa 4 aidha mwezi wa 3, lakini tunapumzika aidha wiki moja na nini, kujiweka sawa na kuwafanya walimu sasa tunatoka hapa tunaingia hapa.
Naam. Sawa.
Kwa hiyo ukiziangalia kwamba tunasoma siku 95 alafu tunapata mapumziko, na tunakwenda nyingine utapata siku 96 ama siku 97, inategemea na mwaka wenyewe ulivyo sasa.
Sasa hawa wanafunzi kwa wakati huu wamepumzika kwa zaidi ya mwezi mmoja. Kwa kawaida ukitazama hii mihula yetu kama ulivyotangulia kutuambia ni kwamba tunapokwenda likizo ya katikati ya mwaka, kipindi cha mwezi wa 6 ama mwishoni mwa mwaka, kipindi cha mwezi wa 12, wanafunzi huwa wanapumzika mwezi mmoja, na hawa sasa hivi wamepumzika zaidi ya mwezi huu mmoja. Hii ina athari yoyote kwa wanafunzi katika ufanisi wao kwenye elimu?
Kuna kitu kinaitwa relaxation tu, kwamba unajua mwanafunzi umri wake usipomkeep busy huwa anasahau sahau, yani anaacha anacheza sana kuliko kusoma. Lakini athari ni ndogo sana, ambayo mtoto yule tofauti na mtu mzima. Yule mtoto yani unakuwa kama unawasha umeme hivi. Ukimswitch on, mtoto anarudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo sisi athari tunasema hakuna, kwa sababu inakuwa athari ni ndogo mno. Kipindi kile vile vile serikali haikukaa kimya, kulikuwa na juhudi mbalimbali kama utakumbuka.
Naam.
Kwa hiyo watoto hawa si kwamba walikaa tu, serikali ilitoa utaratibu wake. Ukikumbuka kwamba taasisi ya elimu kupitia Wizara ya Elimu, ukikumbuka vile vile pia Baraza la Mitihani, Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Elimu walikuwa wanatoa masomo kupitia television, na nyinyi tunawashukuru sana kwa juhudi zenu mlizozifanya.
Nashukuru.
Wanafunzi wamesoma na si wazazi tulikuwa tunaona, walikuwa na walimu mahiri sana, niwapongeze sana walimu wale waliokuwa wanasoma kupitia television na vipindi mbalimbali. Mpaka leo inaendelea ile hali. Ukienda TBC, ukija hapa Azam TV utaona wanakwenda. Kwa hiyo hawakukaa tu, kwa hiyo walikuwa wanasoma na wanakumbushwa vile vile.
Ongezeko la muda wa kuhudhuria masomo darasani ongezwa saa 2. Katika hali ya kawaida, nyinyi wataalamu wa elimu ndio ambao mlikuja na mpango wa awali wa ule muda wa kusoma. Hivi sasa kwa sababu ya dharura iliyojitokeza, muda wa saa 2 zaidi umeongezwa. Huu muda, ndugu Maulid, unafikiri kwamba unaweza ukamsaidia sana mwanafunzi ama unaweza ukawa changamoto kwa mwanafunzi kwa sababu sasa atakuwa anasoma kwa muda mrefu zaidi?
Kimsingi kwamba hauwezi kumpa changamoto mwanafunzi kwa sababu walimu ni wataalamu, wanadili na akili za watoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri alipotangaza ongezeko la masaa 2, kuna yani I mean kwamba utaalamu mkubwa umetumika. Kwa hiyo mwanafunzi sio kwamba atakuwa overdose kama wanavyofikiri watu, hapana. Ndani ya kipindi kile kutakuwa na mapumziko mafupi mafupi ambayo mwanafunzi huyu itamfanya sasa anatoka sasa anakwenda kufanya mambo mengine, anapata chakula na hatimaye anarudi anaendelea na masomo yake.
Turejee sasa moja kwa moja katika mkoa wako. Tarehe 29 ndo leo na shule zimeshafunguliwa. Hali ikoje katika mkoa wa Dar es Salaam? Kuna taarifa zozote ambazo zinaashiria labda huenda kuna changamoto hii ama ile?
Mpaka leo, mpaka natoka ile saa 11 na saa 12 tushaamka, hali iko shwari, watu kama kawaida. Na wewe umepita, najua hujalala hapa na kulala hapa, lakini nikueleze tu kama barabarani imerudi kama kawaida. Wanafunzi wanapanda daladala, wanakwenda shuleni, wanasafirishwa na wazazi wao, wanaenda mabasi ya shule wanachukua wanafunzi. Kwa hiyo hali ni shwari, na sisi mkoa wa Dar es Salaam tulijipanga vizuri, nikiwa na maana kwamba kabla ya kufungua, baada ya tamko la Rais la tarehe 11 kwamba shule zifungue tarehe 29, juhudi mbalimbali zilifanyika. Zipo juhudi kwamba za kiserikali za jumla, lakini zipo za shule ambazo na wazazi wenyewe wamefanya hizo juhudi, lakini wanafunzi vile vile wameshajiweka vizuri, wametafuta daftari zao. Nina hakika kabisa kwa kushirikiana na wazazi, watoto hawa saizi wako shuleni.
Tunaomba hivi, na ni kweli mimi ni mmoja kati ya watu ambao wameshuhudia wazazi wakiwa wanawapeleka watoto katika vituo vya daladala na tayari wanafunzi wengine wakiwa katika vituo vya daladala kwa ajili ya kupanda na kwenda shule. Sasa tukizungumzia hii swala la zima la usafiri kwa wanafunzi, kabla ya changamoto ya Corona, daladala jijini Dar es Salaam pengine na Tanzania kwa ujumla wake, tulikuwa tuna utaratibu wa kupanda watu ambao ni zaidi ya wale ambao tu wanatakiwa wakae katika viti. Hali hii ilikuwa msaada kwa wanafunzi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wakati mwingine walikuwa wanapanda kwa idadi kubwa zaidi. Nikizungumza idadi kubwa, nazungumza mpaka wanafikia 10 ama zaidi katika daladala moja. Kipindi hiki ambako kuna katazo la watu kutokusimama katika daladala, daladala ziishie tu kupakia abiria ambao wamekaa katika viti. Mkoa wa Dar es Salaam mmejipanga vipi kuwasaidia wanafunzi wenu kuhakikisha kwamba wao wanafika shuleni kwa wakati bila kupata usumbufu mkubwa ambao utatokana na changamoto za watu wa vyombo hivi vya usafiri barabarani?
Asante ndugu mtangazaji. Leo wakati tunafungua shule tarehe 29 hii mwezi wa 6, lakini ukumbuke serikali katika mipango yake ilianza na form 6 na vyuo. Katika jiji la Dar es Salaam form 6 ni shule nyingi sana na vyuo ni vingi, na vile vile hao form 6 katika jiji la Dar es Salaam wapo wadei wengi ambao wanalala nyumbani.
Ndio.
Kipindi kile tulijifunza mambo mengi. Kwa hiyo katika kujifunza kile, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama utakumbuka, alitoa kabisa amri kwamba daladala zote lazima zibebe wanafunzi, ziruhusu wanafunzi kusimama, na iwapo daladala itakuwa inapita katika kituo na imeacha wanafunzi, lakini katika daladala ile watu wamekaa level city, mwanafunzi hata mmoja, ikamatwe. Kwa hiyo imeruhusu. Kwa hiyo tumejipanga tayari, kila kitu kiko vizuri. Kama changamoto nyingine itajitokeza zaidi ya hapo, mkoa uko macho, itachukua hatua bila kuleta taharuki yoyote. Lakini kwa sasa hivi imetolewa amri hiyo na ruksa imetolewa kwamba wanafunzi wanaruhusiwa kusimama, lakini si watu wazima, bado level city iko pale pale. Kwa hiyo hili liko vizuri, halina shida.
Aha.
Na leo nilivyopita kwenye daladala nimeona wanafunzi wamesimama. Kwa hiyo nikaona amri imetekelezwa, na sisi tumeamka mapema, na pamoja na wataalamu wangu wa elimu wameamka kuangalia kwenye vituo vya daladala na maeneo mengine kuona je, agizo la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa linatekelezwa, kuna hali gani ya changamoto kwa wanafunzi wetu. Kwa hiyo tunakusanya taarifa na bado tutajiweka vizuri, tutamjulisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa jioni kwamba hali iko vizuri na waheshimiwa wenye magari wameruhusu wanafunzi kusimama ama wametekeleza agizo lako. Kama ikitokea tatizo tutamweleza mheshimiwa, atachukua hatua.
Sawa, sasa tukiachana na swala zima la wanafunzi kurejea shuleni katika maana ya wanafunzi wa kidato cha 5, cha 4, cha 3, cha pili, cha kwanza pamoja na shule za msingi na awali. Leo hii tarehe 29 wanafunzi wa kidato cha 6 wanaanza mitihani yao ya kuhitimu ngazi ya juu ya sekondari ama ngazi ya juu ya elimu ya sekondari hapa nchini. Hili likoje katika jiji la Dar es Salaam?
Sisi tumejipanga kwenye jiji la Dar es Salaam, hali ni shwari, na sasa hivi wanafunzi wameshaingia kwenye vyumba vya mitihani.
Naam.
Kwa hiyo maandalizi yamefanyika. Kama ulimsikia Mheshimiwa Amini katibu mtendaji jana wakati nyinyi vyombo vya habari mnamhoji, alizungumza vizuri sana. Aliwataja idadi ya wanafunzi. Sisi katika wale wanafunzi 85,000, sisi mkoa wa Dar es Salaam tuna wanafunzi 7,000, karibu 7,998. Wanafunzi hawa katika 7,000, 6,338 hawa wote ni wa I mean school candidate, ni wanafunzi wa shule za sekondari hasa, na wanafunzi 1,000 600 kama na 60 hivi, hawa ni wanafunzi wa kujitegemea. Lakini si hilo tu, tuna vyuo vya ualimu, tuna wanafunzi 90, hawa ni walimu. Kwa hiyo wanafunzi hawa wote wameandaliwa na wamekaa vizuri. Lakini ushauri uliotolewa, na sio ushauri, ilitolewa pale amri kwamba sasa wamiliki wa shule, unajua katika shule hizi mkuu wa shule ana wajibu wake, meneja ana wajibu wake, na mmiliki wa shule ana wajibu wake. Kwa hiyo wote ametoa angalizo katibu mtendaji, kila mmoja asimuingilie mwenzake katika majukumu. Katika swala la mitihani, mkuu wa shule ndiye anatambulika rasmi. Kwa hiyo mwenye shule asimuingilie mkuu wa shule kwa namna yoyote ile akavuruga usalama wa mitihani ile. Na sisi tumejipanga, likitokea hilo tutachukua hatua. Kama alivyosema katibu mtendaji, sisi kama wasimamizi wa elimu, kuanzia mkuu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa na vyombo vya ulinzi na usalama katika mitihani hii, pamoja na sisi watendaji wa elimu tupo, tukipata habari ama viashiria vyovyote tutachukua hatua zinazostahili.
Shukran sana kwa hayo maelezo, lakini nafikiri bado nahitaji kufahamu kitu fulani hivi. Kwa wanafunzi ambao kwenye shule hizi zenye mahitaji maalum, kipindi hiki cha Corona, moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa ni changamoto na walikuwa wakiviombea msaada sana watu wenye mahitaji maalum, mfano wasioona ama wengine wowote wenye ulemavu. Hali ikoje huku hususan katika swala zima la kukabiliana na maambukizo ya virusi vya Corona?
Katika maandalizi yaliyofanyika hatukuacha watoto wenye mahitaji maalum, nao tumechukua hatua kama mwongozo wa Wizara ya Afya unavyozungumza ama unavyotaka tufanye, tumelifanya hilo. Na shule zetu zipo watoto wenye mahitaji maalum, wapo wenye mahitaji maalum shule special, kwa mfano Buguruni, wapo watoto wengine pale Uhuru, wapo kule Sinza, lakini wapo ambao tunasema inclusive, ambao wapo katika shule za kawaida lakini wana mahitaji maalum. Kwa hiyo wote tumechukua tahadhari nao kwa pamoja.
Haya, nikushukuru sana Abdul Maulid, afisa elimu jijini Dar es Salaam, na nashukuru sana kwa muda wako. Naomba nikuruhusu wakati huu kwa ajili ya kuendelea kutekeleza yale ambayo ni majukumu yako ya msingi kabisa, huku tukifahamu kwamba leo hii kutakuwa ni kama kuna upya kwa wanafunzi baada ya likizo kidogo ndefu hivi, lakini pia wakati huo huo wanafunzi wa kidato cha sita wakati wanaendelea kufanya mitihani yao, nafikiri wanahitaji uangalizi pia wa karibu zaidi.